Ni makala ambayo yamepewa uzani kutoka kaunti ya Busia, na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Robert Malala ni kwamba licha ya mfumo wa ugatuzi humo nchini kuingia mwaka wake wa 12, wenyeji wa kaunti ya Busia wanaelezea kutoridhishwa na jinsi serikali ya kaunti hiyo inatumia fedha za mlipa ushuru, ikiwemo kukwama kwa mamia ya miradi, huku wananchi wakikosa kushuhudia faida ya fedha zinazotolewa ama fedha inavyofaa zitumike katika serikali hiyo.
Taifa la Kenya linapoelekea kwa mwaka 12 tangu kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi, Wakenya walikuwa na matarajio mengi kutokana na mfumo huu ambao ulinuia kuleta huduma na uongozi karibu, mbali na kuwapa fursa kuamua miradi ambayo inalingana na mahitaji yao. Hata hivyo, matarajio ya wananchi yanaonekana kuambulia patupu kila kuchao kutokana na mbinu ambazo zinatumika katika uongozi wa ugatuzi, ikiwemo matumizi mabaya ya pesa za mlipa ushuru, licha ya kupata mgao mabilioni ya fedha katika kila mwaka wa kifedha. Nimefanya upekuzi wangu wa kina katika safari ya mfumo wa ugatuzi kaunti ya Busia, hasa idara ya afya, na kugundua kuwa kaunti hiyo inakabiliwa na jinamizi la kukwama kwa miradi ya maendeleo ambayo ilianzishwa hapo awali, huku jumla ya miradi 68 ikikwama katika sekta hii na mamilioni ya pesa kutumika, japo hali siyo. Safari yangu inaanzia hapa katika zahanati ya Nasira, wodi ya Busiba, eneo bunge la Matayos. Katika zahanati hii wananchi walipendekeza kujengwa kwa chumba cha wanawake kujifungua, yani maternity, kwa kuwa wanalazimika kusafiri kilomita kadhaa hadi hospitali ya rufaa ya Busia, hospitali ya Nambale mjini Nambale au Khunyangu eneo bunge la Butula. Mwaka wa kifedha 2015-2016, serikali ya kaunti ya Busia chini aliyekuwa gavana Sospeter Ojaamong ilitenga jumla ya shilingi milioni 2.3 na kuanzisha ujenzi wa chumba hicho kisha kukwama, na shilingi milioni 1.5 zikawekwa kwenye bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2018-2019 ili kukamilisha ujenzi huo kabla ya kuondolewa kwa njia isiyoeleweka. Katika mwaka wa kifedha uliopita 2023-2024 chini ya gavana sasa Dr. Paul Otuoma, mradi huu ulitengewa shilingi milioni 2 ili kuukamilisha, japo hamna lolote linafanyika. Ni mradi ambao ulianzishwa zaidi ya miaka 7 iliyopita na mamilioni ya pesa kutumika. Sasa wananchi wanasema kwamba kuchelewa kwa mradi huu imekuwa ni matatizo kwa haswa katika sekta ya afya, huku wengi wakilazimika kusafiri kilomita 20 au 15 ili kupata huduma za afya.
Mimi ni CHP Nasira hapa, lakini shida ni hapa, huu mjengo. Tangu 2016 tukirifaa wa mama tunawaleta hapa na mjengo haujaisha. Imekuwa ni kazi ngumu. Unaweza rifaa mama afike hapa kwa sababu hatuna mjengo sawa kufanya hiyo kazi, wamama wanajifungulia njiani. Tangu 2016 hiyo nyumba ni kwa nini imesimama hivi?
Wakazi hao wakiongozwa na diwani wa zamani Quinto Juma na mwenyekiti wa zahanati hiyo Wycliffe Wandera wanashangaa ni kwa nini serikali ya kaunti inatumia mwanakandarasi yule yule ambaye wanashuku kuwa hana uwezo wa kutekeleza majukumu hayo. Wanatoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kuweza kutafuta suluhu la kudumu kwa wakati.
Mjengo imepewa walagusi. Unawezaje wewe ambao unahusika na kulipa miradi zile zimeisha, unapata umelipa pesa contractor bila wewe mwenyewe kwenda kuchunguza kuangalia kwamba hiyo contractor imeisha? Wanalipwa kabla haijamalizika.
And something very funny ni kwamba contractor mwenye alianzisha hiyo nyumba ni yule yule.
Hata hivyo, naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera, ambaye pia ni waziri wa afya katika kaunti hiyo, amekiri kuwepo na utepetevu huo, japo wanafanya mazungumzo na mwanakandarasi huyo ili kukamilisha mjengo huo.
Tumeweka pesa shilingi milioni 2 ya kukamilisha mradi huo. Ndio maana sasa juhudi inayohitajika ni kumpata huyu mwanakandarasi, kukubaliana naye kama kuna matatizo tutatue ili akamilishe mradi huo. Na itakapokamilika shilingi milioni 5.3 ndio ambayo itakuwa imetumika.
Mradi wa pili ni katika zahanati ya Nyalwanda, wodi ya Kingando, eneo bunge la Butula. Zahanati hii ilianzishwa katika mwaka wa kifedha 2010 2011 na hazina ya CDF ambayo ilitenga shilingi milioni 1.5 ili kununua ardhi na kuanzisha ujenzi, kisha kuongeza shilingi 500,000 katika mwaka wa kifedha 2015 2016 ya kuweka ua kabla ya serikali ya kaunti chini ya Gavana Ojaamong kuweka shilingi milioni 1.3 kwenye mradi huo katika mwaka wa kifedha 2018-2019 na kukamilisha ujenzi huo na 900,000 katika mwaka uliopita wa 2023-2024 ili kununua madawa, japo kufikia sasa haijaanzishwa.
Kwa hivyo hospitali imejengwa, tangu wakati huo hatukuona hospitali ikifunguliwa. Alikuwa hapa na mama alikuwa anaitwa Rosa. Huyo mama ugonjwa ilimkaza usiku, kumkimbiza kufikisha Hunyango, ikapatikana ya kwamba amekufa tayari. Tulilia tukisema kama hiyo hospitali ilikuwa imefunguliwa, huyo mama hangepoteza maisha yake.
Ile kitu tunaathirika ni kwamba tuko na wagonjwa wengi sana, na hawa wagonjwa kutembea kufika Murumba ni mbali, ili hali facility iko hapa. So watu wetu wanaumia, wanapoteza maisha.
Kwa mujibu wa mwakilishi wa Wodie John Vosta Ogochi, mradi huo umekwama kutokana na siasa mbaya, ambapo viongozi walikuwa wanatumia hali hiyo kufanya ahadi za uongo kwa kutafuta kura, japo kwa sasa serikali ya kaunti iko mbioni kuleta wauguzi.
Watu wanateseka sana. Wananchi wanajua ya kwamba ni kitu ambacho kinatumika wakati wa siasa. Nitajaribu juu na chini, lazima hiyo zahanati ihudumie wananchi ambao wanatoka hapo karibu.
Mbali na kuchelewa kufunguliwa kwa zahanati hii, miundo msingi inaharibika ikiwemo vyoo, mbali na mradi wa maji ambao vilevile ulikwama. Nilipata fursa ya kuzungumza na mkuu wa idara ya afya na ubunge la Butula Festus Kigen, ambaye anasema kwa iwapo zahanati hiyo itaanzishwa itasaidia pakubwa kupunguza msongamano katika hospitali ya Hunyangu.
Every time you come to the sub-county hospital, you find that the outpatient department is packed, even on a Saturday. And the main reason is because of patients who come from this particular community.
Nilifululiza hadi hospitali ya Lupe na ubunge la Teso Kusini, ambapo serikali ya kaunti ya Busia chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia ilianzisha ujenzi wa hospitali ya huduma spesheli kwa wanawake na watoto ya kima cha shilingi milioni 111 katika mwaka wa kifedha 2019-2020.
No value for money in this hospital because it has stalled. It means now we can't get services. And remember, it is specialized treatment that was to be offered here for our women and children. And also, if you look at the same, the contractor has been paid up to 99.9%.
Na wakati mwingine mkienda kuzaa, yule daktari ambaye anafaa kuwe huko anakuja hapa ndiye anakushona, na imeleta siku hizi shida, mtu anaona heri azae nyumbani than kukuja kuzaa hospitalini.
Kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu ya mwaka wa kifedha 2021-2022, kufikia mwezi Juni mwaka 2022, mwanakandarasi husika alikuwa tayari amelipwa shilingi milioni 109.5 ambayo ni asilimia 99 ya pesa zote, licha mjengo huo kuwa katika asilimia 70 kukamilika. Wakazi hao wanailaumu serikali ya kaunti ya Busia kwa kuenda kinyume cha sheria na kupanua mradi huo kwa zaidi ya asilimia 25, kauli ambayo imeungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya utekelezwaji katika bunge la Busia Dr. Boniface Erute.
You'll find that they initiated an increment in the slab and all that kind of construction, which almost altered everything, and they didn't revise the BQ.
The allowable minimum for variation is 25%. So anything above 25%, that becomes an audit query.
Mzee Gabriel Emoto ni mbunge wa zamani katika eneo bunge la Busia Kaskazini.
So watu wengi kina mama ambao wanataka kujifungua wanaenda Busia, ina serve county nzima. So kama hii ingekamilika, ingepunguzia sisi shida hiyo ya kina mama kwenda kurundana katika Busia.
Erute anaelekeza kidole cha lawama kwa baadhi ya wanakandarasi ambao wanapewa jukumu la kutekeleza miradi mashinani kwa kusema kwamba wengi hawana uwezo wa kutekeleza majukumu hayo.
The contractors who are given these jobs to do, do they have the core competencies to do this work? Because a project of 100 million, yeah, should be able to look at the ability of this contractor to manage project of that magnitude.
Hali sawia na hiyo inashuhudiwa katika zahanati ya Hakati, wodi ya Bwiri, eneo bunge la Funyula.
Mradi umeanza mwaka wa 2017 na ndio sasa wale ambao wako hapa wanaona jengo liko hapa. Kutoka hapa kwenda Sio ni karibu kilomita 8, kwenda Ruambwa zaidi ya kilomita 8, karibu 10.
Na watu wetu wengi wameenda chini ya udongo kwa sababu ya kukosa facility hii kuwafikia kwa wakati unaofaa.
Mwaka wa kifedha 2015-2016, serikali ya kaunti ya Busia ilitenga shilingi milioni 3.9 za kuanzisha ujenzi wa zahanati hii, kisha kuongeza shilingi milioni 2.8 katika mwaka wa kifedha 2021-2022 za kukamilisha ujenzi huo, na baadaye katika mwaka 2022-2023 serikali ikaongeza shilingi milioni 1.5 ili kujenga tengi la septic, japo umekwama kutokana na hali ya mwanakandarasi kutolipwa.
Matarajio yetu tungeomba hii hospitali ifunguliwe, wajitahidi iishe ili wamama wetu wapate huduma hapa karibu.
Kwa sasa mkurugenzi wa taasisi ya NDI Dennis Omondi pamoja na mwenzake wa CEDC France Namuju wanapendekeza kuwa ni sharti wananchi kupewa uhamasisho ili kuhusika vikamilifu katika kufuatilia utendakazi wa viongozi.
Now, the reality is that unless we look at an arrangement where citizens' voices are deeply involved in the process of fiscal transparency, accountability, we will never hold the political class accountable.
We want to see communities are taking actions where government has failed to take the necessary responsive actions so that the responsible government officials are actually held accountable, and we want to see value for money because we are taxpayers.
Sekta ya afya ni kiungo muhimu zaidi katika mfumo wa ugatuzi. Kukwama kwa miradi hii ni ishara kwamba wananchi watazidi kukosa manufaa ya mfumo wa ugatuzi. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.